Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fih wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والفاد والاستفاد والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم دلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, tukiendelea na darasa letu la tafsir, tulikuwa tunafikia katika suratu Shams, qaulullah ta'ala wan nafsi wama sawaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa kusema, na naapa kwa nafsi ya mwanadamu na aliyeiweka sawasawa katika matayarisho yake. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaibainishia hiyo nafsi wema na uovu. Qad aflaha man zakkaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kusema, na amekwisha kufaulu yule mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayemtakasa na nafsi yake. Au kwa tafsiri nyingine waweza kusema amekwisha kufaulu yule ameitakasa nafsi yake mwenyewe. Wakad khaba man dassaha, amekwisha kupata hasara au ameangamia yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataichafua nafsi yake. Au waweza pia kusema amekwisha kuangamia ama anapata hasara yule mwenye amechafua nafsi yake mwenyewe. Kadhabat Thamud bitaghwaha, hao watu wa Thamud, hao kaumu ya Thamud walikadhibisha watu wa Thamudu kwa uovu wao. Ilimba'atha ashqaha, pindi walipomtuma yule muovu wao zaidi. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, akawaeleza mtume wao, mtume wa Mwenyezi Mungu, acheni au mwache ngamia wa muujiza anywe maji kwa siku yake. Fakadhabuhu faaqaruha, wakawa wamemkadhibisha mtume wao na kumua ule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, basi Mola wao akawateremshia adhabu na kuangamiza wote na kuwasawazisha katika adhabu wale waovu wao na wale wasiokuwa waovu wao. Wala yakhafu uqbaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana yoyote atakayekuja kumuuliza baada ya uamuzi wake, baada ya adhabu yake kwa watu, kwa nini ulifanya jambo fulani na kwa nini hukufanya jambo fulani. Hii ni tafsiri ya mufradat, tafsiri ya neno kwa neno au vocabulary ya maneno ya Qur'an. Lakini tukipitia kwa uchache, kwa sherehe yake kwa uchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema wa nafsi wama sawaha, na naapa kwa nafsi ya mwanadamu na aliyeweka sawasawa kwa kuibainishia mambo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa nafsi ya mwanadamu na akaiweka na kuiweka katika usawasawa wake? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka nafsi ya mwanadamu alijalia nafsi, kuipangia kila nafsi ina jambo lake tofauti tofauti.
Unamkuta huyu nafsi ya huyu yatamani kulala, nafsi ya huyu yatamani kutembea, nafsi ya huyu inatamani kula, nafsi ya huyu yatamani kuoa, nafsi ya huyu yatamani kujenga, nafsi ya huyu yatamani kumaliza masomo, nafsi ya huyu yatamani kumdhuru mwenzake. Hizi zote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anatufundisha katika Suratu Dhariyat aya yake 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, je, hamuone nafsi zenu jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaziumba? Sisi tunaomba, sisi yote ni binadamu na kila mmoja ana nafsi, lakini unakuta kila mtu nafsi yake kwa dakika hii na muda wote, unamkuta kila mtu nafsi yake yamwamrisha, yampeleka katika jambo fulani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha wa fi anfusikum afala tubsirun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kubainisha hii hali ya hii nafsi, akasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na tukaibainisha hii nafsi, tukaibainisha au tukapata kuibainishia mambo yaipeleka katika wema na mambo yaipeleka katika uovu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafsi ya watu wote hivyo alituumba, lakini akatubainishia nafsi itapeleka huyu katika uovu na nafsi itapeleka huyu katika wema. Yaani kuna amali au vitendo utakavyovifanya za kupeleka katika wema na kuna vitendo utakavyofanya ya kupeleka katika uovu na kuingia moto wa Jahannam, waliaudhu billah. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kad aflaha man zakkaha, amekwisha kufaulu yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtakasa moyo wake. Ama waweza kusema hivyo, unaweza kusema amekwisha kufaulu yule atakayetakasa moyo wa nafsi yake. Na kutakasika kwa nafsi au kutokutakasika kwa nafsi yote inategemea na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wakad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mwenyezi Mungu akaendelea na amekwisha kupata hasara, amekwisha kuangamia yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kuichafua nafsi yake, au waweza kusema amekwisha kupata hasara ama amekwisha kuangamia yule ambaye nafsi yake amekwisha kuichafua nafsi yake. Na kuchafuka kwa nafsi ama kutakasa kwa nafsi yote ni kutokana na Mwenyezi Mungu, ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutakasika kwa nafsi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha atakupa taufiki ya kufikia kutakasa nafsi yako, lakini baada ya juhudi ya wewe unatafuta juhudi ya uongofu, juhudi ya kuwa katika waja wema, Mwenyezi Mungu akuweke katika njia ya waja wema. Hiyo juhudi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafika kukupatia taufiki ya kupata ile kutakasika kwa nafsi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Balad anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wahadainahu najdain, na tayari tumekwisha huyu mwanadamu tumekwisha kumwongoza katika njia mbili. Wahadainahu najdain, tumekwisha kumuonesha njia mbili. Njia gani? Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, njia ya mwenye atataka kujitakasa nafsi yake mwenyewe na njia ya mwenye atataka kuichafua nafsi yake mwenyewe. Wakad khaba man dassaha. Na kwanza inatakikana ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anatufunza kuonesha kama kila kitu ni lazima upate taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu itakukujia gratuit. Hivyo tunaishi katika mazingira zetu, tunakuta kila mtu anatawakal. Hata kwa mambo ya ibada unamkuta mtu mambo ya ibada anatawakal, anangoya, anasubiri mambo ya ibada zimujie tu automatiquement. Hakuna, kila kitu man jadda wajada, yani kila unapofanya juhudi fulani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufikisha kwenye objective. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zake kuonesha kama hakuna kitu inakuja gratuitement, akisema nini? Akisema Allahumma ati nafsi taqwaha Wazakkiha anta khairu man zakkaha wa anta waliyuha wa maulaha. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e Mwenyezi Mungu, na kuomba uipatie nafsi yangu ucha Mungu na uitakase, kwa kuwa hakuna mbora kutakasa nafsi isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na jitihada zako, mbali na bidii unazo, lakini inatakikana kumrudilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote unalofanya katika maisha. Usifikiri ulisha swali njoo ulishafika. Usifikiri ulishaenda hija njoo ulishafika. Usifikiri ushatoa zaka ndio ulishafika. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki ya ile amali zote unazozitenda. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili uwe katika waja bora watakaofaulu, katika waja wema, ni lazima kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki. Lakini sio kama sisi tunabaki tunafunga mikono, tunasubiri, tunafikiri hidayah ya Mwenyezi Mungu, uongofu ya Mwenyezi Mungu itakukujia automatiquement, au tukufikiri wewe utalamuka tu, tabaki tu jinsi ile ile kwenye sanse wewe unajua ya wewe mwenyewe, hukufundishwa na yoyote, hukusomeshwa na yoyote, unafikiri itakufikisha mahali popote? Haikufikishe mahali popote. Lazima kutafuta, lazima kuelimika, na ni mambo mujarab, na ni mambo tunayapitia katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, gharad au objectif ya kutuma manabii, objectif ya kutuma mwenye mitume ilikuwa ni nini? Objectif yake, mtakuta Mwenyezi Mungu analenga vitu viwili vikubwa ili mitume waje. Katika Suratul Ali Imran aya yake ya 164, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Qad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Objective mbili. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuwatuma mitume, amekwisha kuwatuma mtume au mitume kwa objective gani? Kwanza ni mtume anatokana na nyinyi, hakuja ni malaika, hakuja ni jini, alikuja mmoja, ni mtu binadamu kama sisi. Lakini gharadhi ilikuwa nini? Objective yake ilikuwa nini? Objective ilikuwa awasomee aya za Mwenyezi Mungu, awaongoze katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Inatosha? La, haijatosha. Hii ni darsa kuonesha kama sio kama ukasoma elimu ndio ulishafika, bado. Wayuzakihim, akasema na apate kuwapa malezi. Yaani namaanisha malezi hapa haitoke kwa baba, haitoke kwa mwalimu ya elimu ya chuoni, lakini inatoka wapi? Kwa mulezi. Mulezi gani? Ni mwalimu. Na Mwenyezi Mungu alitia mubora walimu ni nani? Ni mitume. Njoo Mwenyezi Mungu anatubainisha katika aya. Njoo takuta mitume alikuja na ile objective mbili: elimu, kuelimisha watu, kuwatoa watu katika giza, kawapeleka katika tauhid, na kuelimisha elimu ya sheria. Inatosha bado, lakini sasa awape baada ya elimu awape malezi. Na hapa mtapata tofauti, mtamkuta mtu ana elimu lakini hana malezi, matusi. Hakuna sifa mitume inazungumzia kwenye aya yoyote, hata kwenye Biblia mtume yote katukana. Sasa ukishapata ni mwanachuoni anatukana, manake anapungukiwa. Yaani inatakikana objective baada ya elimu, kwa kuwa elimu peke yake haitoshi. Hata adui ya Uislamu anaweza kasoma Qur'ani, anahifadhi na Qur'ani na tafsiri yake na anasherehesha. Na hii si kitu ya ajabu tunayo leo katika dunia yetu ya leo. Tuna jamii ya Tuislamia mbili duniani. Jamii ya Tuislamia ya Madina, hivi vijana wetu wengi wanaenda kusomea Madina, Jamii ya Tuislamia Madina. Na tuna jamii ya Tuislamia ya pili, wengi wenda mjue iko wapi, Tel Aviv kule Israeli. Inaitwa vipi? Hivyo hivyo, Jamii ya Tuislamia Tel Aviv. Wanafundisha Biblia ndani, Torati? La, wanafundisha Qur'an. Wanafundisha Qur'an, hadithi, kila kitu. Lakini kwa lengo gani? Kwa lengo gani? Ndio sifa mitume wote ni malezi. Hata wanachuoni wanasema ustadhi abi ruhi, mwalimu wako, kwa kuwa wanachuoni ndio warithi wa mitume. Baada ya mitume inakuja ni wanachuoni, ndio warithi wa mitume. Wewe maisha yako inatakikana uwe na wababa wawili, Muislamu yoyote au mwaminifu yoyote, Katika maisha yake anatakikana awe na wababa wangapi? Wawili. Baba wa kwanza ni baba mwenye Mwenyezi Mungu kakuumba kupitia kwao, wazazi wawili. Hawa wanakupa malezi gani? Hawa wanakupa, wanalea ni mwili wako. Hii mwili wako ndio wanalea. Wazazi wako wanalea ni mwili wako. Lakini baba wako wa pili ni nani? Baba wako wa pili ni mitume. Kwa hivi sasa tuna mitume. Baba wako wa pili ni mwanachuoni mulezi. Mwanachuoni, nazungumza tena vizuri. Mwanachuoni mulezi. Mkweka muwe na sifa Salman Farisi. Huyu ni sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salman Farisi alikuwa, inabidi mkuwe na observe. Mnaangalia sifa ya mwanachuoni, unataka kutuma mtoto wako asomee kwa kielimu. Akiwa na sifa nzuri, jua mtoto wako atatoka na sifa nzuri na atapata malezi nzuri. Na akiwa na sifa mbovu, jua na mtoto wako atapata hivyo hivyo sifa mbovu na malezi mbovu, na hataingia katika kadaflaha man zakaha. Sasa huyu mwanachuoni analea nafsi yako, njo lazima juu mitume hawako. Huyu mwanachuoni mlezi, wanachuoni maana mtu yote iko na elimu, iko na elimu wanachuoni. Lakini naongeza na jambo, mwenye malezi inaitwa tarbia, mwenye kuwa na malezi bora. Mkishampata huyu, njo sifa Salman Farisi akitafuta haki, alizunguka kwenye makasisi, alizunguka kwa mapadri wote, alizunguka kwao, kila akamkuta na kasoro, asema huyu haijakuwa huyu, ana elimu ndiyo, lakini haijakuwa huyu, huyu hata niongoza huyu. Anatafuta mwingine, anatafuta mwingine, mpaka alifikia wa mwisho, akamwambia njia ya haki unayotafuta wewe hutepata kwa hapa, nenda mji fulani utampata huko, atakuongoza kwa nabii wa mwisho mwenye kunakuja. Ndio Salman Farisi akatoka katika Nasrania akaingia katika nini? Katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tukizungumzia baba wa roho au baba mwenye alikuzaa wewe au mzazi alikuzaa wewe, ni wazazi wawili, lazima wote wawe kwenye degree moja. Mzazi unapogonjwa wewe, kiwiliwili chako kinapogonjwa, ni moja kwa moja mzazi wako anakuchukua hospitali, akuchukua kwenye hospitali kutibu nini? Ni mwili, anaenda kutibu. Lakini nafsi yako inapogonjwa, unapokuwa na maradhi za kibinadamu, maradhi za maasi, za kumwasi Mwenyezi Mungu, utaenda wapi? Ni msikiti. Msikiti ndio hospitali, msikiti ndio hospitali ya nafsi. Na kiwiliwili kinapofika hospitalini, kwa ajili gani? Ipate dawa. Hospitali ndio kunapatikana dawa ili kiwiliwili kipate kutibiwa. Na nafsi hivyo hivyo ikifika msikitini itapata kuna misahafu. Misahafu ndio dawa ya nini? Dawa ya nafsi au ya roho. Na hivyo hivyo ukishafika msikitini au ukishafika kwenye hospitali, kwenye kiwiliwili, wewe mgonjwa hutajitibu mwenyewe, ni lazima aje daktari medecin, ni lazima aje daktari mwenye anajua, mwenye iko na ikhtisas, mwenye iko na specialization ya ugonjwa wako akutibu. Na hivyo hivyo nafsi yako unapofika msikitini, fungua Qur'ani na jinsi utazaliwa mpaka utakufa, hukuenda wakufundishe, hutajua. Utapata thawabu ya kusoma alhamdulillah, lakini hutajua wala haitaathiri katika maisha yako. Qur'ani yaathiri katika maisha ni mpaka wewe ulishefahamu Qur'ani. Ndio mlisikia mtu maswahaba akisoma Suratul Fatiha mara 7 wanamponyesha mtu. Wote soma hata mara 700 ugonjwa unazidi. Kwa nini? Kwa kuwa hujaelekezwa jinsi ya kusoma, hujafika hali ya kusomeshwa. Hii kidogo ndugu zangu Waislamu, naona wakati tunaisha kwenye aya 10, tutakamilisha aya 5 zilizobaki siku ijayo ya darasa letu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa.